Wataalamu wa saikolojia na wa tabia za binadamu kutoka maeneo mbalimbali duniani wamethibitisha kuwa binadamu karibia wote wana tabia kupenda kutambulika. Kama si wao, basi ni kitu wanachokifanya kitambulike mbele za watu. Ndio maana usiku na mchana watu wengi huhakikisha vitu wanavyofanya vinajulikana na watu wengine. Hapa naongelea vitu kama biashara, vipaji na vitu vya aina hiyo, iwe kupitia matangazo au kwa kufanya vituko fulani. Sasa katika ulimwengu wa sanaa, michezo na burudani, kuna mifumo ya kutambua jitihada na juhudi walizofanya watu fulani katika maeneo yao, na mifumo hii ni utoaji wa tuzo. Hakuna jambo linafurahisha kwa wengi kama kupokea tuzo kwenye jambo analolifanya au kuona kazi anayoifanya imemsababisha apokee tuzo kutoka kwa watu fulani. Na mpaka sasa ulimwenguni kuna tuzo nyingi sana kubwa kubwa, lakini swali ambalo wengi tumekuwa tukijiuliza ni je, baada ya mtu huyu kushinda tuzo anapata nini? Anapata kiasi gani? Baada ya kufanya utafiti, ikaja kugundulika kuwa washindi wa tuzo hizi hawaondoki tu na ile tuzo, bali kuna mambo mengi ambao wanayapata. Hivyo leo katika video hii tutapata kujua tuzo gani inatoa kiasi gani cha pesa. Hivi jiunge na chaneli hii kwa kusubscribe, kisha bonyeza alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, tuzo za Grammy. Hizi ni tuzo zinazotolewa nchini Marekani kwa wasanii waliofanya vizuri katika muziki. Tuzo za Grammy zinaaminika kuwa tuzo zenye hadhi ya juu sana katika tasnia ya muziki duniani. Kwa sasa tuzo hizi zimejipatia umaarufu mpaka Afrika kutokana na kuwepo kwa vipengele vya wanamuziki kutoka barani humu. Licha ya hilo, kumekuwa na sintofahamu na lawama baada ya wanamuziki kutoka Nigeria kukosa tuzo ya mwanamuziki aliyefanya vizuri kwa mwaka 2023, na tuzo hiyo ilikwenda kwa mwanadada Tyla ambaye anatokea Afrika ya Kusini. Wazo la kuanzishwa kwa tuzo hizi lilipatikana katika miaka 50 wakati watendaji yani executives kutoka Hollywood wakiandaa nyota za Hollywood Walk of Fame, lakini walipokuja kwenye eneo la muziki walikuta wanamuziki wengi hawana vigezo ambavyo viliwekwa ili kupewa nyota, hivyo ikabidi wawaanzishie tuzo zao kama ilivyo tuzo za Oscar kwa waigizaji. Hivyo mpaka hivi sasa mwanamuziki Beyonce ndiye mwanamuziki mwenye tuzo nyingi zaidi za Grammy. Baada ya kusema hayo, tuje kwenye eneo muhimu. Wanalipwa kiasi gani kwa kushinda tuzo ya Grammy? Bila ya kupepesa macho wala kona kona, ukweli ni kwamba watu wanaoshinda tuzo za Grammy hawapewi hata shilingi 10. Ndiyo, najua inaweza kukushangaza sana, lakini huo ndio ukweli. Unaweza kusema okay, mshindi anaweza kuuza ile tuzo aliyoshinda na akapata pesa kama kifuta jasho. Kwa bahati mbaya hilo nalo haliwezekani, kwani uongozi wa Grammy umeweka sheria kuwa washindi hawatakiwi kuuza tuzo hizo. Sasa kama hawapati pesa yoyote, kwa nini watu wanazipa sifa sana tuzo hizi? Kiukweli ni kuwa licha ya kwamba wanamuziki na watayarishaji wa muziki hawapati pesa yoyote, hii haimaanishi hawapati pesa kabisa, kwani kwa mujibu wa jarida la Forbes ilidaiwa kuwa watu wanaoshinda tuzo hizi wanapata kitu kinachoitwa Grammy Bounce. Hii inamaanisha kuongezeka kwa mauzo ya kazi zao pamoja na tiketi za matamasha yao baada ya kushinda. Ilikuja kugundulika kuwa mwanamuziki anaposhinda tuzo, hata kama alikuwa bado mchanga au hana muda mrefu katika tasnia, watu huanza kumtafuta na kusikiliza kazi zake, na kama alikuwa na tamasha lolote, basi mauzo ya tiketi hupanda kwa asilimia mpaka 55. Hii huwafanya wanamuziki hawa kupata kazi zaidi na hadhi yao huongezeka, hivyo hata kiwango cha pesa wanachotoza kwenye show zao huongezeka maradufu. Hivyo hata kama hawapewi pesa na uongozi wa tuzo, bado wananufaika kiuchumi. Ndio maana wanamuziki wengi wanazing'ang'ania tuzo hizi. Namba 2, tuzo za Oscar. Tuzo hizi wakati mwingine hutambulika kama tuzo za Academy, yani Academy Awards. Ni tuzo zinazoaminika kuwa za hadhi ya juu kabisa katika ulimwengu wa filamu. Waigizaji wakubwa duniani kote huzitamani, na wale wanaozipata sifa zao huwa kubwa zaidi. Kwa mara ya kwanza tuzo hizi zilitolewa mnamo mwaka 1929 katika tafrija private iliyofanyika hotelini huko Hollywood, ikiwa na watu 270 tu. Wakati huo washindi walikuwa wakitangazwa miezi mitatu kabla. Baadaye wakaanza kutangaza katika magazeti kabla ya tukio lenyewe, na baadaye katika miaka ya 40 washindi wakaanza kutangaza.
Tangazwa kwenye sherehe huku majina yao yakiwekwa kwenye bahasha za siri. Utaratibu huo unaendelea mpaka hii leo. Neno Oscar halina maana jina la mtu, bali ni neno lililochukuliwa huko Italia linalomaanisha tuzo, japokuwa kuna mijadala mbalimbali kuhusiana na watu wanaodaiwa kutoa jina hili wakilichukua kwa watu wao wa karibu. Binadamu wa kwanza kushinda tuzo ya Oscar katika kipengele cha mwigizaji bora wa kiume aliitwa Emil Jannings, mwigizaji kutoka Ujerumani, na tangu wakati huo mpaka hii leo hakuna Mjerumani mwingine amewahi kushinda kipengele hicho. Sasa tumefika wakati wa kujua ni kiasi gani waigizaji wakubwa duniani wanalipwa kwa kushinda tuzo ya Oscar. Kwa mshangao mkubwa, washindi hawa pia hawalipwi hata shilingi 100. Washindi hawa wanapopewa tuzo hizo, hakuna kiasi chochote cha pesa wanachokipata, iwe usiku huo au kesho yake. Isipokuwa tofauti ya tuzo hizi na tuzo za Grammy ni kuwa waigizaji hawa wanaoshinda hupewa furushi la zawadi lenye mavazi na vitu vya bei ghali sana. Hivyo kama wataviuza hivyo, inaweza kuwa heri, wanaweza kujifuta jasho kidogo. Lakini mara nyingi vitu hivi si kitu ukilinganisha na utajiri wa waigizaji wengi wanaoshinda tuzo hizi. Licha hivyo, waigizaji hawa hawatakiwi kutupa, kuuza wala kumruhusu mtu yoyote aiuze tuzo hiyo. Endapo wanataka kuiuza, basi wanaruhusiwa kuwauzia Oscar wenyewe ambao watainunua kwa $1, ambayo ni makadirio ya shilingi 160 za hapa Kenya. Ukiniuliza faida gani wanapata, tutarudi pale pale kwenye suala la hadhi kupanda na kutambulika ulimwenguni. Unajua, katika biashara ya burudani, kutambulika kwako ndio wingi wa pesa unayoipata. Hivyo waigizaji hawa wakishinda tuzo za Oscar, pesa nyingi hupatikana kwenye filamu zao zinazokuja, kwani mashabiki hutaka kujua wataigiza vipi katika filamu zijazo. Hivyo waigizaji hawa huweza kuchaji pesa nyingi zaidi na kuwa na uhuru mkubwa wa kuchagua filamu wanazotaka kuonekana. Namba 3, Ballon d'Or. Kwa wafuatiliaji wa mchezo wa soka, hii ni tuzo maarufu sana ambayo imekuwa ikichukuliwa na vinara katika mchezo huo kama vile Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi. Ballon d'Or, ambayo inamaanisha mpira wa dhahabu, ni tuzo zinazotolewa chini ya gazeti la habari Ufaransa linaloitwa France Football. Tuzo hii ilianza kutolewa tangu mwaka 1956 na imekuwa na ushirikiano wa karibu na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA. Kuanzia mwaka 2010 mpaka mwaka 2015, tuzo hizi zilikuwa na muunganiko wa muda mfupi na FIFA, ambapo muunganiko huo ulizaa kitu kilichoitwa FIFA Ballon d'Or. Hii ikimaanisha kuwa tuzo za mchezaji bora wa mwaka zilizokuwa zikitolewa na FIFA ziliungana na Ballon d'Or na kuwa kitu kimoja. Hivyo mchezaji aliyeshinda tuzo hii ilimaanisha alishinda katika pande zote mbili. Baada ya muunganiko huo kumalizika mwaka 2015, kila tuzo ikaendelea kusimama kivyake, japo bado wana ukaribu mkubwa. Tuzo hizi zinaaminika kuwa za hadhi ya juu kabisa katika mpira wa miguu, japokuwa hivi sasa baadhi ya watu wanadai kuwa tuzo hizi zinaangalia umaarufu zaidi kuliko ubora wa mchezaji uwanjani. Mpaka hivi sasa Lionel Messi anaongoza kwa kuwa na tuzo nyingi za Ballon d'Or, akifuatiwa na Cristiano Ronaldo. Sasa swali ni je, mabilionea hawa wa mchezo wa soka wanalipwa kiasi gani? Jambo la kufurahisha ni kuwa hawa nao hawapati hata shilingi kutoka kwa waandaaji wa tuzo hizo, na jambo la kufurahisha zaidi ni kuwa hawapewi hata tuzo yenyewe halisi, bali hupewa tuzo feki, na ile halisi hubaki na Ballon d'Or wenyewe. Na ile ya mbadala ambayo mchezaji amepewa hupelekwa kwenye klabu ambayo anaichezea au huwekwa katika makumbusho fulani. Uzuri wa kushinda tuzo hizi ni kwamba wachezaji huwa wanapata pesa nyingi sana kama bonus kutoka kwenye vilabu wanavyovichezea pamoja na wadhamini mbalimbali. Na imani mpaka hapo umejua jambo. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na ninakukaribisha katika video nyingine zinazofuata. Lakini wakati na kuandalia video inayofuata, tafadhali endelea kuenjoy na maelfu ya video iliyopo kwenye chaneli hii.